Uhali gani ndugu mtazamaji wa Meru24 Channel, karibu katika dokezi ya siku na upo na mimi Agape Akio. Siku ya leo nitakudokeza kuhusiana na sababu mbalimbali ambazo zinafanya tunapolia machozi yanatutoka. Sababu ya kwanza ni kwamba machozi hutolewa hasa na tezi za machozi ambazo ziko juu ya kila jicho. Mtu anatoa machozi kwa ajili ya kueleza hisia mbalimbali ambazo anazipata. Kwa mfano, machozi yanaweza kuwa jibu la hisia za huzuni, furaha na pia kufadhaika. Kulia kunaweza kuwa njia mojawapo ya kueleza hisia hizi. Lakini pia jambo lingine ni kuhusiana na kulainisha macho. Machozi husaidia kuweka macho unyevu na kuzuia ukavu, ambayo ni muhimu kwa ajili ya kuhudumisha afya ya macho na faraja katika macho. Machozi yapo kwa ajili ya kuweka ulinzi. Machozi yana vimeng'enya vya protini ambazo huweza kusaidia kulinda jicho dhidi ya maambukizi. Na pia machozi yapo kwa ajili ya kusafisha uchafu wakati chembechembe za kigeni au viwasho kama vile vumbi na wadudu. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuingia katika macho, hivi vinaweza kusafishwa kupitia machozi, na machozi husaidia kufanya usafi katika macho. Hivyo basi kutoka na machozi wakati tunapolia ni njia ya asili ambayo miili yetu hutumia kuwasiliana na ulimwengu wa nje ya kuonyesha hisia zetu za ndani. Asante kwa kuitazama Meru24 Channel. Mimi ni Agape Akio, karibu wakati mwingine.